Mbona umebadilika? Nakupatia pesa baada ya kufurahi tena unageuza sura yako.
1,000.
Hiki ndio kiasi cha pesa nilicho nacho.
Wewe ni wakuacha 1,000. 1,000. Yaani kweli hata kama hauna hela buku mume wangu buku 1,000. Kweli. Hii. Hebu itazame. Buku.
Nisikilize mke wangu. Mimi ndio mume wako. Sio mgeni kwako. Unanifahamu kila kitu. Nikipata pesa unafahamu. Nikikoswa unafahamu. Sasa kipi kigeni kwako? Nenda kanunue dagaa. Nisikilize mke wangu. Tena kwa makini. Hiki kiasi cha pesa ndicho nilicho nacho. Sasa unataka mimi nikaibe? Nenda kanunue dagaa. Utaki? Acha.
Na wewe naye umekaa tu. Naongea na wewe. Umeona sasa hivi mpaka mume wangu ananiacha shilingi 1,000. Naongea na wewe usiiname chini. 1,000 naachiwa. Zamani mpaka nilikuwa naachiwa 50,000 mpaka 20,000. Umesikia? Hii buku, ona. Hii buku hii nimekuwa kuachiwa 1,000 mimi. Umeleta gundu ndani ya ndoa yangu wewe, jiongeze. Sasa basi utakula jeuri yako na hii buku. Sipiki humu ndani, naenda kununua vocha. Utajijua mwenyewe. Na kuona tu unachosikika ni nini? Kwanza hata kuchota maji naona hata mikono yako haijakaza. Mikono yako haina nguvu. Haujala au? Naomba uchote haraka hayo maji. Chota haraka sana hayo maji. Sijui na mikono milemavu, sikuelewi. Ninaomba unichotee maji mimi haraka. Nikapike nile. Si unanielewa?
Jana sikula shemeji.
Sikula shemeji. Unadhani sijui ulichokifanya? Naongea na wewe hujui ulichokifanya? Kwanza nina hasira na wewe. Sijui kama unajielewa vizuri wewe. Na hasira na wewe sana. Wewe si unasema kwamba mimi nakunyanyasa? Yaani sijakunyanyasa na bado. Yaani huu ni mwanzo. Tena nilivyokuwa nakufanyia zamani ilikuwa ni kidogo, lakini sasa hivi ndio kwanza nimeanza. Wewe si unasema unateseka na bado utateseka sana. Naomba uchote maji. Utateseka sana na bado.
Sio shemeji, ni mke wa kaka yangu.
Mke wa kaka yako. Kwa hiyo
sasa nashindwa kuelewa shemeji.
Mke wa kaka yako. Ulikuwa hapo siku ananitafuta?
Sawa shemeji, sikuwepo, lakini shemeji unayonifanyia sivyo shemeji yangu.
Ninachokufanyia sivyo. Mimi na wewe hatuna undugu baba. Nilishakwambia hapa ni mjini, kama hauna kazi ya kufanya utafanya kazi zote unazozitaka.
Shemeji,
Mimi sina hizo huruma. Hizo huruma mpelekee baba yako na mama yako.
Shogangu, mbona huyu mgeni kwako, lakini simuelewi kabisa.
Shogangu, yaani wewe acha tu. Yaani unikuta mimi mle ndani. Hata yaelezeki kwa kweli. Maana huyu mgeni huyu, Yaani tabia zake sizielewi kabisa. Na bora ukaishi na paka au panya kuliko huyu shemeji jamani. Yaani usiache siliva, usiache mboga, usiache kiporo, kashapita nazo. Yaani huyu mtu sijui amelelewa maisha gani. Najiuliza labda kule kwao maisha yalikuwa magumu, anaona chakula kingi, anaona kuomba ni kazi. Au ni simuelewi.
Alafu umenikumbusha shoga yangu. Hivyo ajue siku nilivyotoka kwenda kuongea na simu, nilimuona kwa macho yangu anadokoa mboga.
Ndio maana nilikuta ile mboga imepungua. Nikawa najiuliza, hii mboga hapa tumekuwa na paka ya kudokoa mboga au mbwa?
Paka mtu shoga yangu. Paka ni huyo ndugu kwa mmeo ndio paka.
Sasa sijui nitafanyaje. Unaweza kumwambia mume wangu naye hata hawezi kukuelewa, maana ni ndugu yake yule.
Lakini shoga yangu, siwezi kuongea naye ukamwelezea kati ya tabia.
Sasa mimi nitamwambiaje? Na yeye ni mtu mkubwa, labda maisha leo ni yale yale. Nawaza kumwambia mume wangu naweza akanichukulia vitu vibaya kama mimi simpendi ndugu yake au nimemchoka. Sijui nifanyeje. Yeye mtu mkubwa yule.
Lakini shoga yangu, wewe ni mtu mzima, ukimwambia anaelewa.
Wewe nijaribu kuongea naye. Ila na yeye ni mtu mzima yule. Hey. Ndakusikiliza.
Kama wamekufa kawafukue huko makaburini. Mimi sikukuzaa uwe kilema uje kwangu kuniletea gundu. Si tumeelewana?
Lakini
Eti shemeji.
shemeji unayoongea mpaka yanagusa kwa wazazi wangu, lakini wasingelikuwa wazazi wangu, wewe kaka yangu wengelimuona.
Sasa kumbe unalijua hawa wazazi labda wewe walikuokota.
Yaani wazazi wangu ndio walisababisha kaka yangu akupate wewe, lakini sasa nashangaa hadi mpaka unagusa kwa wazazi wangu, baba na mama waliojilalia. Shemeji, nimechoka, nimechoka maji.
Shemeji. Shemeji, shemeji yanyoko, naomba uchote maji haraka. Umechota nini?
Ah, shemeji, ndio imejaa.
Nakubeba hapa na kuhurumia.
Fanya kazi.
Mke wa kaka yako wanyo. Kakako si ndo maana. Wewe hivyo ni kwanza unanionaje? Hebu nipe kikaratasi wa hiyo simu hapa. Na ole wako ungeidondosha ungeniona.
Mke wangu, mimi naomba nikuache, nataka niende kwenye mihangaiko yangu huko.
Sawa, nakutakia kazi njema. Ila mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani hicho?
kuhusu ndugu wako. Ana tabia chafu kweli. Yaani mimi hizo tabia sipendezwi nazo kabisa.
Mdogo wangu wewe?
Mdogo wako huyu huyu.
Mdogo wangu ana tabia gani kwani?
Yaani tabia zake ni chafu. Yaani anapenda sana kula kula, simaanishi kula mezani. Ukipika pale mboga jikoni, akikuta mboga anachukua, anadokoa. Usiache chakula mezani, ameshachukua. Usiache siliva mezani, amepita nazo.
Lakini mbona sijawahi kuona tabia yake chafu mdogo wangu?
Na isitoshe mdogo wangu huyu amezaliwa namuona. Amekuwa hadi hapo alipofikia, amekuwa, mimi najua tabia yake. Kwa hiyo mbona hili swala ni geni? Au huenda pengine unamsingizia mdogo wangu?
Nimsingizie kwa sababu gani? Eh? Siwezi kumsingizia kwa kosa ambalo hajawahi kulifanya. Ninachokwambia nina uhakika nacho kabisa mume wangu.
Mdogo wangu mimi ni mtu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo namjua, tabia zake nazijua. Sijawahi kusikia skendo mbaya juu yake. Itaniwia ngumu kuelewa mambo yako unayoniambia. Huenda labda kuna kitu ambacho mdogo wangu namtafutia na si bure.
Ninachokwambia nina uhakika nacho kabisa mume wangu. Yule ni mdogo wako. Ninachokusihi tu kaa naye chini, uzungumze naye, umwelekeze vizuri. Hiyo tabia mimi siipendi, aiache. Na kama hawezi kuiacha basi rudi kijijini.
Sasa mimi nitajuaje kama kweli hiyo tabia anayo? Kama sijamuona mwenyewe na kama wewe unamsingizia, nitaaminije kweli hiyo tabia anaifahamu?
Wewe uniamini?
Si kwamba sikuamini, lakini yule ni mdogo wangu mimi. Yaani nikuamini wewe, nimwache kumwamini mdogo wangu? Haoni kama wewe unataka kutugombanisha na mdogo wangu?
Hapana kabisa mume wangu. Kwani maana wewe uniamini mimi?
Si kwamba sikuamini. Wewe unavyomchukulia mdogo wangu, unamchukulia kama mtu ambaye labda ni mfanyakazi amekuja kuomba kazi fulani, lakini sio hivyo bwana. Yule mdogo wangu mimi ni damu yangu ile. Mchukulie basi kama unavyomchukulia mimi.
Basi mume wangu, isiwe ugomvi. Nakutakia kazi njema. Ndio karibu na siku. Sawa?
Basi sawa. Mimi ngoja niende nikaangalie kazi za watu huko. Tutaona baadaye.
Sawa. Kazi njema.
Hapo.
Bye.
Poa.
Ah, Bwana John.
Naam boss.
Jambo.
Salama kabisa, shikamoo.
Marhaba, heri.
Kwema kabisa.
Ndio. Naona unatoka huko Rezi, unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani sasa hivi hapo. Kwa nashuka huku chini kidogo. Kuna kitu nilikuwa nafuatilia huko.
Aho. Bwana John vipi? Naona siku zinazidi kwenda. Vipi kuhusu pesa yangu niliyokukopesha?
Kiukweli bosi, kama nilivyokuelezea kuhusu zile shida zangu, sema tu zenyewe nilisha solve zikaisha, ila kuhusu hili swala la kukurejeshea pesa yako, naomba nivumilie, baada ya siku mbili tatu hizi nitakurudishia pesa yako bosi wangu.
Bwana John, una uhakika na haya maneno? Kwa maana tunajua hizi pesa, eh? John, kazi imesimama. Nilikwambia ile pesa ni kwa ajili ya shughuli yetu pale. Shughuli sasa hivi zimekwama Bwana John. Hii ni kutokana kwa sababu ya hii pesa niliyokukopesha imechelewa. Eh? Bwana John, jitahidi.
Naomba kwanza uniwie radhi kwa kuchelewesha pesa yako, lakini ni hali tu ambayo ilikuwa haijanikalia vizuri, ila kati ya kesho au kesho kutwa pesa yako itakuwa tayari. Niamini bosi wangu.
Basi nitafurahi.
Haya bosi wangu.
Basi takia safari njema.
Haya, ngoja niteremke chini kidogo.
Basi sawa.
Wewe,
Shemeji.
unafanya nini?
Nitoka chooni kujisaidia. Saidia.
Chooni ndio unachungulia watu wanaoga?
Mimi nilikuwa shemeji huku hivi au umeona vibaya?
Sasa umeshakuwa kipofu, si ndio? Eh? Tabia gani unaonyesha kwa watu unaochungulia watu kwa bafuni watu wanaoga? Eh?
Mimi shemeji naenda.
Sasa unaenda wapi?
We, rudi.
Nikuta huko.
Kulikoni?
Shoga, tukae kabisa na watu. Alikuwa anakuchungulia.
Eh? Hey. Hey, naona kaka ananitafuta. Ananitafuta. Hey.
Kama kukaa na watu, tukae kabisa na watu. Mume wangu, sasa unatokaje ndio kaweka mambo sawa?
Mambo gani ya kuweka sawa? Mambo gani? Tabia yako ya kuwa unamsakizia mdogo wangu kwamba ana tabia mbaya hii. Hivi wewe ni kitu gani ambacho hauelewi? Hivi wewe ndio kumchukulia mdogo wangu kama mtu wa kuja? Umekuwa ukimsakizia mdogo wangu kwamba anaiba, sijui ana tabia mbaya ambayo haipendezwi na wewe. Hii tabia siipendi. Na sasa hivi ninavyokuambia hivi naondoka. Nikirudi nisikukute hapa.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivi.
Sitaki.
Tukae tu tuyaongee yaishe.
Sitaki kuzungumza na wewe. Tulishaongea mara ngapi? Mke wangu, umesahau nini? Juzi unaniambia mdogo wako sijui anafanya hivi, ni mwizi, anadokoa mboga. Kweli? Yaani wewe umeona mdogo wangu mimi na kufanya vitendo kama hivyo? Mdogo wangu mimi namtambua vizuri kuliko wewe unavyofikiria. Ni bora mimi niendelee kukaa na mdogo wangu kuliko wewe mwanamke ambaye unamchukulia mdogo wangu kama mtu wa kuja. Mke wangu ni hivi, sitaki kusikiliza maelezo yoyote. Naondoka sasa hivi. Nikirudi hapa nisikukute. Sijapenda tabia yako.
Hapana mume wangu.
Sitaki. Niachie.
Usinifanyie hivyo basi mume wangu.
Naenda, nikirudi nisikukute.